JPM Bodaboda Cup 2020 imefikia tamati siku ya leo, na nashukuru kwamba mashindano yamekuwa ya mafanikio makubwa. Mechi 60 zimechezwa, zimejumuisha timu za manispaa ya Bukoba takriban timu 14 na wilaya timu moja moja kutoka wilaya ya Karagwe, Muleba, Misenyi na Bukoba vijijini. Kwa takriban timu 14 zimeshiriki kwa ujumla wake. Mashindano yamekuwa ya mafanikio makubwa na malengo yamefikiwa. Sababu malengo yalikuwa mpira huu uwe jukwaa la kutujumuisha vijana katika kupata elimu kwanza ya ulinzi na usalama. Tunafahamu kwa wetu tunapakana na nchi jirani nyingi. Kwa kupitia vijana hawa wataka tuwawekee uelewa wa taratibu muhimu za kiusalama ili waweze kutoa mchango muhimu katika swala zima la ulinzi na usalama. Lakini la pili, tunataka kutoa elimu ya ujasiriamali. Ndio maana katika kipindi hichi tumetoa elimu ya ujasiriamali kwa makundi mbalimbali ya vijana, na baada ya elimu ili tuwe tayari kuwasajili na kuwapa msaada unaohitajika ili biashara zao ziweze kukua na biashara nyingine nje ya kufanya kazi za bodaboda. Kwa kama unavyoona leo tumetoa cheti kwa kikundi kimojawapo kati ya vikundi vitatu ambavyo vishasajiliwa, na tumeshawapa bodaboda tatu kwa ajili ya kuimarisha biashara zao za bodaboda. Lakini ujasiriamali mkubwa, wawe na mashamba, wawe na gereji ndogo ndogo, lakini wawe na sehemu za chakula, wanafanya biashara ya chakula ili waweze kujiongezea kipato. Pia tumetoa elimu ya usalama barabarani, muhimu sana. Kuna bodaboda zaidi ya 2000 hapa mjini. Hao ni watu muhimu sana katika swala zima la usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo lazima wafanye kazi hii kwa heshima kubwa, iwapatie kipato, lakini usalama kwanza kwa wao wenyewe na abiria wanaowabeba. Tumetoa elimu pia ya zimamoto na jinsi ya kutoa huduma ya kwanza. Tunafahamu hao ni vijana ndio askari wa kwanza wa mbele katika jamii yetu, wanaanza kupambana, kusaidia kupambana na majanga mbalimbali. Ndio maana tumetoa elimu hii. Nataka elimu hii iwe endelevu, ifike katika maeneo yote ya mitaa na vijana katika maeneo mengine ambayo sio bodaboda pia wapate elimu hii. Ndio ilikuwa dhamira kubwa ya kufanya mashindano haya. Mashindano haya ni endelevu. Kama nilivyowaambia, baada ya fainali hii tutakuwa na mechi na mkoa wa timu ya bodaboda ya mkoa wa Mtwara. Baada ya kufanya mawasiliano na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara tumeshakubaliana. Kwa hiyo tutaunda timu moja itaenda na mazoezi. Baada ya uchaguzi tutakuwa na mechi kati ya Kagera na Mtwara, inaweza kufanyika makao makuu ya nchi pale Dodoma, itarajia kuwa hivyo.
Kwa majina naitwa Karimu Amri, ni mpenzi wa mpira lakini mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Karagwe. Mimi kama mmoja wa wadhamini nilishiriki nilipoitwa na mkuu wa mkoa kushiriki udhamini huu, tuliweza kujitolea tulichoweza, lakini pia tukaandaa na timu yetu ya Karagwe. Nafikiri nyinyi wote mmeona timu yetu haijawahi kupiga mtu chini ya bao 3, na kupiga mtu bao 5 ndani ya fainali, unajua ni maandalizi mazuri sana. Wale vijana ni bodaboda, asubuhi kazini kuanzia saa 10 tunaweka kambini mpaka asubuhi, hatukubali watoke kwenda nje. Kwa hiyo tumejitahidi kukaa nao na wao wameheshimu maelekezo ya viongozi wao, wameheshimu maelekezo ya walimu wao, wamefanya vizuri. Tuendelee kulea timu zetu ndani ya wilaya zetu, ndio wito wangu tu. Asante.